Nyinyi wawili pamoja na watoto, kama mmejaliwa kuwa na watoto, lakini kama huyu ndugu na mke wake, nafikiri hamjajaliwa kuwa na mtoto. Kwa wiki 2 hamwezi kuwa na mtoto. Siku ile mtakuwa na watoto, Mungu atawasaidia kuambatana kiroho. Ina maana kuwa nyinyi mko na imani moja, nyinyi mko na imani moja, mnaabudu Mungu mmoja, ibada yenu ni moja, masaa yenu ya kufanya ibada ni moja. Katika familia zetu tunafanya hiyo ibada kama familia na tunaamini kitu kimoja. Hiyo ndio maana to cleave financially. Unaona? Si eti kila mtu ako na masaa yake ya kuomba. Tutasoma roho ya unabii, nitawaonyesha. Unaona? Si eti uko na masaa yako ya kuomba. You can only pray alone when you are away from your family. But when you are in the family, you come together as a family and pray and worship, do devotion together. Hiyo ndio kitu ambayo nimesoma katika roho ya unabii. Kwa hivyo kwa kujibu tu, siku ya kujibu maswali itafika mwalimu, ama hata kesho baada ya nini, nitakuwa hapa mbele. Leo sikukuwa hapa mbele kwa sababu sikuwa nimefundisha anything. Ni kuwa kuambatana kiroho ni wakati mko na imani moja, wewe ni na mke wako na watoto, amgongani kiimani, amgongani. Hiyo ndio maana ya kuambatana pamoja. Unajua nimesema watu, when was the last time a husband gave the wife money yenye sio ya mboga, sio ya nguo, sio ya kiatu, ile yenye mke aenda atumie vile anataka? When was that? Hiyo tutaangalia, tutasoma quotation kama hizo. Mwalimu, kwa mfano, hebu fungua hii kwa haraka. Alafu mtumishi, ukuwe tayari in the next 5 minutes nitakuwa nakuita ili utufundishe. Ili ufundishe tunafaa kwenda for 1 hour 30 minutes. So mimi hata nikichukua 20 nimwachie hizo zingine kwa sababu yeye ndiye anafundisha leo, itakuwa sawa. Hebu soma, hebu nisaidie kitabu ambacho kinaitwa AH 378.3 Adventist Home 378.3.
Inasema hivi, inasema wife's allowance for personal use.
Eti? Rudia tu wasikie.
Oh, inasema wife allowance for personal use.
Wacha niwaambie, tukitoka kwa hii makambi, you will have to give your husband, your wife money yenye muhesabie kenye anaenda kutumia. Soma.
Mwalimu, sasa hii ni pocket money ama?
Wewe soma tutajua.
Inasema hivi, you must help each other. Do not look upon it as a virtue to hold fast the purse strings, refusing to give your wife money. You should allow your wife a certain sum weekly.
Eti?
You should allow your wife a certain sum weekly and should let her to do what she please with this money.
Eti afanyaje?
Afanye
Umwachie afanyie hiyo pesa yenye anataka.
yenye anataka.
Kwa hivyo hiyo pesa haiko, sio ya chakula, sio ya mavazi yake, sio ya school fees, sio ya kulipa nyumba. Hiyo ni yenye unampatia afanye kenye anataka. Anataka. When was the last time you did that? Siku ya maswali itafika tafadhali. Leo tunaweka base, leo tunaweka foundation, sawa? Hiyo ni kitabu. We have to be, let our character. Hiyo ni roho ya unabii tumesoma in the book of Adventist Home.
378.3
Umefika 5. Hebu soma 4 na 5.
Inasema hivi, inasema you have not given her opportunity to exercise her tact or her taste because you have not a proper realization of the position that a wife should occupy. Give your wife a share of the money that you receive.
Endelea.
Let her have this as her own.
Eti?
Let her have this as her own.
Tulia mwalimu. Tutaendelea kusoma hiyo quotation. Eti let her have it
This as her own.
kama yake, si ndio?
Now,
When was the last time as a husband did that?
Unamhesabia mpaka pesa ya kitunguu. Umempea 50 bob, unataka kujua vile ameitumia. We have to live financially. Na akina mama pia lazima mpe wazee wenu pesa.
Iko bado. Kama iko ni sawa.
Nataka nimalize na quotation moja, alafu nimkaribishe mwalimu. Mambo ni mengi, masaa ndio. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Ni wangapi ambao
Ya mama.
Wamama watoe sasa.
Kesho tuko hapa, twende huko.
Hatuendi. Kesho tuko hapa, sawa? I was only doing introduction. Nilikuwa naweka tu yale mambo ambayo tutazungumza. Kwanza hapo kwa pesa, hapo ndio zinatukoshanisha kwa sababu let me tell you something. Wacha niwaambie, if you see a family ambayo inayumba yumba even spiritually, angalia msingi wa vile wanavyotumia na kupanga mipango yao.
Mwalimu Wanauliza hapa, hii quotation iliandikwa mwaka gani?
sana sana ya kifedha. Okay, kabla hatujafika tujue ni lini quotation iliandikwa, kwa sababu mimi nimesema mambo kama hayo ndio tutazungumza katika makambi haya. So does it mean that kuna wakati hai apply in 2025? It does not apply.
Ina apply tu.
So hamtaepa, you have to give your wives money. Yenye haijulikani ni nini watafanyi?
Watafanyia.
We have to give them. At the end of the, mimi ombi langu ni kuwa mwisho wa makambi haya familia zetu zipate kufanya nini? Kusimama na kuchukua mwelekeo wa kiroho na kumpendeza Mungu. Unaona? So tutajifunza mambo mengi hapo kwa financial, hapo ndio tutaangalia sana, kwa sababu even the husband, sana wanaume ndio tuko na shida. When was the last time you earned your money ukakuja ukaonyesha bibi yako hiyo inaitwaje? Payslip. Mkapangia na yeye, hata kama ni mjengo, hata kama ni biashara, ni lini mara ya mwisho ulimwambia leo ukweli mama nani nimepata 10,000 na ndio hizi, alafu mnapangia kama familia. Satan is using hiyo njia kuangamiza familia zetu na hatujui. And let me tell you something. If you hide, kwa sababu tutaanzia katika msingi tu wa kuangalia what is a family. Biblia inasema mke atawaacha, mwanamke atafanyaje? Alafu afanye nini? Aambatane. Na tumejua jina kuambatana ni ku cleave. Kwa hivyo aambatane na mume wake, si ndio? Swali. Alafu hawa wawili watakuwa nini? Swali ambayo tutajiuliza katika haya makambi. When was the last time your hand lied to the mouth? Badala mkono ichukue chakula kwa mdomo ikapeleka kwa mapua. When was the last time? It has never happened. Mkono haiwezi danganya mdomo. Umeichukua chakula wewe uweke kwa masikio. Mdomo sasa imepanuka hivi, inataka kupokea chakula kutoka kwa mkono, upate umepeleka na huko nyuma.
Mkono haiwezi miss.
So what is the meaning of being one body, kuwa mwili mmoja? Ni nini? Hiyo tutaangalia ni nini? Kwa sababu mwili mmoja ina maana mguu ikiumia mwili wote unafanyaje? Unasikia nini? Kuna siku mguu utadanganya kichwa. Eti umeumia, lakini sasa hii mguu ijifanye ijaumia, alafu hii mguu nyingine isisikie uchungu. Ha? What is the meaning of hiyo? Tutaangalia na Mungu atatusaidia tuangalie katika maandiko na roho ya unabii ni nini maana ya kukua mwili mmoja, si ndio? You cannot tell me that as a husband you have projects huko nje, labda umenunua kashamba, labda unafanya vitu zako na nje, labda uko na kabiashara kanakuletea pesa, and your wife does not know that, and you claim to be one body. Sana sana kuharibu zaidi unajiita mwana matengenezo. It can never happen. So it is either way ni gaidi ambaye umechukua msichana wa mtu umtese mikononi mwako. Kwa sababu mwili mmoja, kiungo kimoja hakiwezi danganya kiungo kingine, hakiwezi ficha.
Jambo. Saa hii ukinichuna kwa mgongo, the whole body itafeel nimefanya nini? Nimechuna kwa mgongo. Ama ni uongo ama si uongo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli, si ndio? So what is it that we as a family we cannot do together? Wacha nisome quotation moja hapa kisha nimkaribishe mwalimu. Kesho tutaendelea kutoka hapa. Inaitwa 1 LTMS. Sijui hii itaandikwaje ili iweze kufunguka. Mnajua kuiandika?
MS.
MS. Letter 9 1864 paragraph 10.
19
1864 paragraph 10. Imeanza open your plans to each other. Watu wameshangaa that wanawake wanafaa kupewa pesa bure tu. Hawajaomba na hakuna kazi wanaenda kufanyia, but you have to give them. Umefika mwalimu mtumishi? Ama nisome?
MS.
Letter 9 1864 paragraph 10. Open your plans to each other.
Soma tu.
Inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, open your plans, sikiza. Open your plans to each other. Your children are now understanding, cautious, sensible girls. Throw off coldness and reserve, converse freely together in regard to your plans, your arrangements, improvements in the house and the surroundings. This will inspire mutual confidence, union, and trust in each other. So as families, tutajifunza the way to open our plans to each other. Unaona? Wale wazee wanaenda wanafanya mambo alafu wanastua every time ni surprises to their wives. Wanaenda wanawastua tu. Wewe unaona unakuja tu na TV kutoka tu eti kwa sababu umepata umeangukia kadili unakuja na TV and your wife doesn't know. Labda yeye alikuwa na mpango muweke hiyo pesa, mlipe maybe school fees, labda mjenge nyumbani, wewe umekuja na TV kubwa 64 inches. Sasa unataka kuona eti unataka kumfurahisha. Those kind of things ndio tutaangalia. Open your plans to each other. Unaona, hii itawasaidia, itatusaidia tuweze kuimprove in the house and surrounding. This will inspire mutual confidence, union and trust in each other. I can never trust you if you don't include me in your plans, because I don't know what you do next. Sijui kama mnanielewa. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mtumishi, kuja. Kwa hivyo kesho tutaanza hapo.
Naam.
Hapo kwa spiritual cleaving tutaanza hapo kesho. When was the last time you called your family for devotion? When was the first time? And you want, unataka ku familia yako ifike mbinguni. Karibu sana mzee.
Asante.
Barikiwe sana.
Na wasalimu wapendwa wa Mungu wa mjambo. Hamjamboni. Somo ambalo lilikuwa la family life ndio hilo limeanza, na furaha yangu ni ya kwamba kanisa iweze kubarikiwa, ama si ndivyo? Kanisa ya Mungu iweze kukua, tuwe na nyumba ambazo zinamfurahisha nani?
Mungu.
Kuna nyumba nyingi ambazo hazimfurahishi Mungu wa mbinguni. Ni kweli ama kweli kweli?
Ni kweli.
Kuna family ambao zinakaaga na vita kwa boma. Kuna family nyingi ambazo zina uongozi mbaya. Katika hali ya uongozi unakuta kuna Kuna shida.
shida.
Na hii ndiyo jambo ambalo makambi hii tutayazungumza nikiwa na ndugu yangu, ili tuweze kuweka kanisa katika utaratibu unaofaa, tuweze kuweka msingi ambao kanisa la Mungu itakaa. Maana hakuna kitu chenye furaha kuona tumefika mbingu ya tatu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii ndiyo furaha kubwa.
Furaha kubwa ni ya kwamba tufike mbingu ya ngapi? Uongoze familia yako iweze kumuona Mungu. Kitabu ni cha Zaburi 133 na mstari ni wa kwanza, soma pale. Kitabu cha Zaburi 133 mstari ni wa kwanza.
Inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja,
Inasemaje? Na kupendeza ndugu wakae pamoja na nini? Na umo.
Na kwa umoja.
Hii ni jambo la furaha, manake katika mazungumzo ya wiki hii tutaingia mpaka kwa familia zetu, ndugu kukaa pamoja katika furaha. Kuna family wamechukiana, ni kweli ama si kweli? Unakuta familia wanakuwaga na vita kwa boma. Familia wewe hauwezi kukaa pamoja na kuongea vile family inakaaga pamoja na kuzungumza, hakuna. Ni kweli ama si kweli? Unakuta bibi ameolewa na ameletwa katika hiyo boma, na baada ya kuletwa katika hiyo boma ameingizwa katika vita. Ni kweli ama si kweli? Vita ya mipaka ya shamba, vita ya mboma, vita ya uadui. Unakuta ukifika kwa nyumba Ukristo na hii. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kuna watu familia kama hizi wamekaa chini, unakuta ikifika tu nyumbani kwao mahali amezaliwa, unakuta Ukristo unaweka chini, unaanza kutembea bila Mkristo, imani inakwisha. Ni kweli ama si kweli? Kuna mipaka mahali mliweka vibaya, ama si ndivyo? Bibi akifika hata siku ya Sabato mnaanza kusema hawa wachana na hawa. Na unajua Biblia inasema ya kwamba asiyependa wa kwao, asiyependa wa nini?
Wa kwao.
Amefanyaje? Timotheo 5 na fungu la 8. Hebu soma kidogo pale. Timotheo 5 na fungu la 8. Soma nisikie.
Timotheo wa kwanza 5 inasema hivi. 5:8 inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
Si usome. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
yaani wale wa nyumbani mwake hasa,
wale wa nyumbani wake hasa, ala
ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
ala, mtu ndio huyo. Na hii ndio shida, manake unaweza kujifanya wewe ni mtu mzuri katika present truth, lakini tunapoingia pande ile unakuta wewe ni kitu mbaya tu, hata hawajui kama wewe una ujumbe ndani ya moyo wako. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Na hii ndiyo shida tuko naye. Ni vizuri tuanze matengenezo, ni kutengeneza, ama si ndivyo wana wa Mungu? Lazima tutengeneze kule kumeharibika. Kama ni mboma yenu, unajaribu, unajua hapa lazima nitengeneze. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii ndiyo njia ya pekee tutengeneze huko nyumbani kwetu kule kumeharibika. Ni kweli ama si kweli? Soma kitabu cha Waebrania 12 fungu la 14.
Inasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Tafuteni kuwa na bidii kuwa na amani na watu wote.
Na watu wote.
Wewe ndio unatafuta ama wao ndio wanatafuta kwako? Swali niulize. Wewe ndio utatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Na watu wote.
Unatafuta kwa familia yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama kuna ndugu yako pale kwa mboma mnagongana juu ya mipaka, ama si ndivyo?
Naam.
Aidha alikunyang'anya, ama si ndivyo? Lazima utafute amani kwa umwendee, usonge mbele yake, umuonyeshe upendo, ama si ndivyo wana wa Mungu?
Naam.
Lakini ukionyesha uadui mke wako na familia yako, wataanza vita. Ni kweli? Utaanza vita. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Maana sisi ni watu wa kutegemea Mungu katika maisha yetu yote, ama si ndivyo? Ayubu anasema ya kwamba hatukuja na kitu dunia. Ni kweli ama si kweli? Na tutaondoka bila Chochote.
chochote.
Kwa hivyo katika mboma yenu hapo mnaona mnagongana gongana katika hiyo familia yenu, angalieni hapo uhakikisha ya kwamba umeleta amani katika boma yenu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakikuona hivi wanafurahia, wanasema amani Amefika.
amefika.
Bwana asifiwe.
Sio kisirani.
Sio kisirani amefika. Ni mtu ambao wakuleta amani, kuleta ndugu pande hii na mwingine pande hii, unawaleta pamoja ili wawe na umoja.
Na umoja.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na hivi ndivyo hata kanisa la Mungu tutaishi. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Usikubali mafarakano katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Usikubali mafarakano katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Huwa nimekuwa mzee miaka nyingi, elder wa kanisa. Hiyo miaka nimeishi nominal nikiwa church elder. Nimejaribu kujifunza mambo mengi. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwa mzee wa kanisa lazima ujifunze kushuka, hata wakunenee ni vizuri. Mimi napenda nisengenywe mimi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuliko nitoe masengenyo kwa mwingine. Bwana atukuzwe.
Amina.
Hata usifuatilie vile umesengenywa. Kuna watu wanafuatilia, alinisema, alisema nini? Alinisema, alisema nini? Alisema nini? Yaani unafuatilia wakikusema, wakifanya nini?
Wakikusema.
Na unachemuka, kwani kuna mahali walikukata nyama? Ama sivyo? Kitu gani hiki unatafuta? Ati walinisema, waliongea. Waliongea, ama sivyo wana wa Mungu?
Naam.
Ni kitu gani unatafuta? Waliongea. Waliongea nini? Kwani hiyo jambo ulifanya? Wacha niulize swali, kwani ulifanya? Ama si ndivyo wana wa Mungu?
Naam.
Maana waliongea, kwani ulifanya? Shida yako ni nini? Ama si ndivyo? Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Na watu nini? Watu wote. Na mkiwa na amani na watu wote, wana wa Mungu, hiyo itapendeza na itakuwa furaha katika boma. Bwana atukuzwe. Mimi ni mzee. Mimi ni nani? Sitawachekeza sana. Sitafanya nini? Maana sitapita ile mapito mnataka. Bwana asifiwe. Najua mahali mnataka tupite, lakini hapo sitafanya nini?
Haupiti.
Sitapita. Haleluya.
Amina.
Sitapita. Lakini mashauri yangu ni ya kwamba tuwe mboma lenye nini? Furaha.
Yenye furaha.
Furaha. Maana tumeona mboma nyingi zimekosa mbingu. Zimekosa nini? Mbingu. Kwa sababu ya kukosa kuingiza ujumbe wa Mungu katika hiyo nyumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mambo nitazungumzia katika wiki hii, nitaongea mambo kama 5, 6 ya kwamba mwanaume katika mboma ni mwanaume wa kutegemewa. Ni kweli? Lazima mwanaume awe na hoda. Bwana asifiwe. Mwanaume ni hoda, anatoa hoda inafuata. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sio ni mwanaume. Ya kwamba akitoa hoda, anasema, anahakikisha akiondoka ameweka hoda. Si mboma lazima iwe na hoda, ama si ndivyo? Sio ukiondoka ulisema baba palimwe na hapa palimwe, alafu muangalie kona ile mbuzi wasiingie. Hiyo ni hoda ama si hoda?
Hoda.
Mwanaume katika mboma lazima awe na hoda. Bwana asifiwe.
Amina.
Naye mke lazima ajue yeye ni mtawaliwa. Ni mtawali?
Mtawaliwa.
Si tusome Biblia.
Kabisa.
Kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 16. Mwanamke lazima aelewe yeye ni mtawaliwa, anafaa aweze kutawaliwa. Na hii ndiyo shida tuko naye. Hebu niwaambie watu wa Mungu. Kama kuna shida tuko naye, tuko na wake wa nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Lakini wake wetu ambao tumeoa huwa wanasahau sisi ni wanaume, ama si ndivyo?
Naam.
Ama sisi ni wenye majukumu.
Majukumu.
Wanateremka pale chini, anaona wewe ni kama uliisha majukumu huna, ama si ndivyo?
Naam.
Kwa hivyo mke ni vizuri ajue nyumba hiyo ina bwana ambaye anatoa hoda. Na huyo mzee kazi yake ni kutawala, ni mtawala katika hiyo mboma. Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
3:16 Mwanzo nasema.
Inasemaje?
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa uchungu utazaa watoto.
Ndio.
Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo.
Ndio.
Naye atakutawala.
Naye atafanya nini?
Atakutawala.
Naye atafanya nini?
Atakutawala.
Hicho kikae kwa mama, kwa akili yake. Akitembea anajua kuna Mtawala.
mtawala.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na akitembea hivi akijua hivyo, hiyo mboma hakuna siku itakuwa na shida. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Maana kila jambo anajua nyumba hii ina mtawala. Na ikiwa na mtawala, lazima afuate maagizo ya mtawala mwenye boma gani? Boma hii. Ni kweli ama si kweli?
Naam.
Maana mwanamke kazi yake ni kutii, si amepewa na Kristo hivyo?
Kabisa.
Hebu soma Waefeso 2 ngapi? 5 na mstari wa 22. 5 mstari wa 22.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Enyi wake, watiini waume zenu.
Enyi wake watiini kina nani?
Waume zenu.
Enyi wake watiini kina nani?
Waume zenu.
Kwa hivyo wake wameambiwa watii wanaume.
Wanaume.
Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe.
Amina.
Hakuna kitu kizuri kama mwanamke akiwa mtiifu kwa bwana wake. Nyumba inakaa ikiwa yenye furaha. Ni kweli ama si kweli? Nyumba itakaa ikiwa yenye nini? Yenye furaha.
Itakaa nyumba yenye kufurahisha, maana nyumba hiyo imekaa chini ya uvuli wa Mwenyezi Mungu. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo nyumba ikiwa hivyo, nyumba ikiwa yenye furaha, hakika ni mfano. Kuna fungu, hebu mlikumbushe hii fungu. Inasema hivi. Inasema 128, hebu soma. 128, hebu nisomee pale. Kuna fungu naikumbuka inasema ya kwamba ni kama nini? Ndevu katika nini? Katika mandevu ya Haruni. Hebu soma hiyo fungu. Soma. 133. Hebu teremka pale, ndio nilikuwa nasema. Teremkeni pale. Soma.
Inasema hivi. 133. Tuanzie mmoja, inasema hivi.
Inasemaje?
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni, Ndevu za Haruni, Za Haruni, yashukao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Ndio. Mwanani? Ndevu za nani? Ndio. Ndio. Amina. Hakuna kitu chenye furaha mboma kukaa ikiwa na furaha, ikiwa na nini? Na kupenda familia zao. Ni kama mafuta inayoteremka kwenye nini? Mandevu ya nani? Ya Haruni. Bwana atukuzwe.
Amina.
Ndugu zangu, nataka kusema nini jioni ya leo? Majukumu yangu ni ya kwamba familia ikitaka ikae vizuri, lazima kila mmoja aelewe sehemu yake, ama si ndivyo?
Sehemu yake. Naam.
Wazee, mzee, elewa kazi yako ni nini katika mboma yako. Lazima uelewe kitabu cha Waefeso 5 na mstari wa 25.
Inasema hivi. Kitabu ni kile cha Efeso 5:25 inasema. Inasema enyi waume, wapendeni wake zenu.
Enyi waume wapendeni wake zenu za nani?
Wake zenu kama Kristo na alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi aitakase na kusafisha kwa maji katika neno.
Mwanaume amepewa majukumu ya kupenda mke wake. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo mwanaume, kazi yako kubwa ni kupenda mke wako. Amina. Lazima mke wako anapokaa nyumbani, unajua ni nani mnaishi naye mboma moja. Ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Abrahamu alizaa watoto. Alizaa watoto, na alipozaa watoto tunamuona mzee huyu wa imani vile aliishi na boma yake yenye furaha, ama si ndivyo? Walikuja kukosana tu namba 3 alipoingia. Namba ngapi?
Namba 3.
Alipofanya nini?
Alipoingia.
Maana namba 3 usikubali iingie katika boma ya nani? Maana namba 3 ataharibu.
Ataharibu.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Maana kumbukeni, ajili alipoingia shida Ilianza, ama si ndivyo?
ikaanza. Naam.
Mpaka vita kwa mboma ikaanza kugongana. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo namba 3 asijaribu aingie, aidha ni mzazi aliye katika mboma hiyo yenu kuna laana, asije akaingia katika mboma yenu, maana atachafua hizo mboma na hiyo mboma
itaharibika.
Itaharibika. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo mboma ni dhahabu katika mboma. Kama kuna kitu cha kutunza, tunza mboma yako. Amina.
Amina.
Na ukitunza mboma yako utaishi maisha mazuri katika mboma, mboma yenye furaha. Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la pili, mzee lazima hawe ni mzee wa mipango. Kwa nini? Wa Mipango.
mipango.
Usikae na mboma ukiwa huna mipango. Kaa na mboma, unaambia mke wako nataka ninunue shamba. Nataka nifanye nini?
Ninunue shamba.
Nikipata tu pesa na hakikisha kwamba tutanunua shamba. Siku moja nikiwa huko Loitoktok nikiwa na mke wangu, tulikaa kule tukilima kitunguu, tukawa hatuna pesa ya kununua Shamba.
shamba.
Lakini nikawa na ahadi nikakwambia mke wangu siku moja tukipata pesa tutanunua nini?
Shamba.
Mke wangu akaniuliza, sasa huko tumekaa Loitoktok na hatuna kakitu, hiyo shamba tutanunua na nini? Tutanunua na nini? Na wewe unaniambia tutanunua?
Tutanunua.
Lazima uwe na moyo kama nani? Moyo wa imani kumwambia ya kwamba siku moja tutanunua ploti, ama si ndivyo?
Naam.
Mzee lazima uwe na mipangilio na unaambia mke wako, lazima wake wanasema tunawadanganya. Ni kweli ama si kweli?
Naam.
Wanatuambia tunawadanganya. Maana unamwahidia ahadi ambazo zingine hutafanya nini? Hutafanya. Mwanaume lazima awe na mipangilio ya kwamba nitafanya, nitafanya.
Mke anapokuwa anasema kweli, tutafanya nini? Hiyo ni imani. Lakini siku moja Mungu atakubariki, ama sivyo? Maana mtaweka hiyo maneno kwa magoti na mtaombea jambo hilo, na hakika ya kwamba hiyo jambo itatimia. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo usikae ukiwa tu mzee, usiwe umelala tu, huna mambo unafurahisha mke wako yale utafanya. Maanake anaenda huko nje anaambiwa maneno ambao Bwana hajamwambia, ama si ndivyo?
Naam.
Lazima mzee uwe na plan ya future iliyo mbele. Future iliyo mbele unamwambia tutafanya. Atakaa anajua mzee yeye ana maono ya mbele.
Ya mbele.
Usikae ukilala usingizi. Kaa ukiwa ukionyesha mafuture yaliyo mbele.
macho,
Jambo lingine la tatu, mzee lazima uwe kama simba. Kama nini?
Kama simba.
Nehemia aliishi kama simba. Nehemia aliishi kama nani? Maana kuna siku aliguruma akawaambia, nyinyi nitawashika. Mkiendelea kuharibu sabato nitawashika. Toeni hizi vitu kwenye ukuta. Na mkileta hiyo ukuta watu wa Tiro na Sidoni nitawashika. Mzee lazima awe simba kutunza sheria za nani? Za Mungu. Katika mboma yako ukiguruma pale lazima kujulikane kuna mwanaume. Ni kweli ama si kweli? Usikae ukiwa unalala usingizi, mzee unakuta nyoka zimeingia kwa mboma. Mama ndiye anapambana na nyoka. Ndio unachukua mbio. Ai! Huyo sio mwanaume. Ama vilivyo wanaume. Wacha kuonekane kuna mwanaume. Mwanaume ambao ni mwanaume anaguruma, kunajulikana hiyo mboma ina nani? Hebu soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2 fungu la kwanza. Wafalme wa Kwanza 2 fungu la kwanza.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleimani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote.
Ndio. Alisemaje? Ndio.
Basi uwe hodari, Uwe hodari, Uwe hodari.
Uwe nini? Uwe nini? Ndio.
Ujionyeshe kuwa mwanaume.
Ujionyeshe kuwa nini?
Mwanamume.
Ujionyeshe kuwa nini?
Mwanamume. Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Uende katika njia zake uzishike sheria zake, na amri zake, na hukumu zake, na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
zote, ndio, Bwana asifiwe. Ujionyeshe kuwa mwanamume katika mboma. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo mboma ijulikane kuna mwanaume analinda mipaka. Kuna watu wanakuja wanachukua huku mashambani, wanachukua mashamba yenu. Maana wanajua nyinyi hamuna maneno, mliokoka. Mnakaa hapa hamwezi kuuliza kwa mboma, ama ndivyo? Maana mwanaume alilala usingizi.
Usingizi.
Akiuliza hana neno hana nini. Biblia inasema jionyeshe kuwa mwanaume, ama si ndivyo?
Na
Katika mboma kujulikane kuna yule mfalme ambaye analinda mboma hii, mboma hiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mwanaume mmoja alilala usingizi akiwa mfalme. Mnamjua? Huyu mwanamume alilala usingizi akiwa mfalme. Bibi yake akachukua utawala. Akafanya nini? Akachukua nini utawala? Na hebu niwaambie wana wa Mungu, kama kuna kitu kibaya dunia hii, kama kuna kitu kibaya dunia hii, ni kiti hicho Mungu amekupatia unyang'anyi. Kiti ambacho Mungu amekupatia ufanye nini? Unyang'anywe. Nani mfalme alinyang'anywa? Anaitwa Ahabu, ama si ndivyo? Na hebu niwaambie, baba yangu wako hai saa hizi, mimi nimefikisha miaka 70. Ndugu yangu ana miaka juu, watoto wengine watatu wako juu yangu. Baba yangu yuko ana miaka 130.
Yuko hai,
Mia na ngapi?
30.
Ako na miaka 100. Huwa ninampatia hizi dawa zangu za hapo. Kijana, hebu lete dawa hizo hapa. Lete hizo hapa niwaonyeshe mbili tatu. Baba yangu huwa ninampatia hizo dawa za hapo, ndio naona ameishi hiyo miaka. Maana nina siri ya madawa ya herbal medicine. Bwana amenisaidia hiyo hekima kujua vile unaweza kunywa miaka nyingi uka. Na ninawaambia hata mimi sinaishi niko na 70. Niko na nyinyi hapa 100 namaliza nikiwa Bwana asifiwe. Ndio. Nikipiga tarumbeta, Bwana atukuzwe.
Tarumbeta. Amina.
Nitakuwa na nyinyi hapa.
Na macho iko sawa tu.
Na macho yako sawa. Kwa hivyo kama baba yangu ako na 130, mimi nimebakisha 60. 60. Ama si ndivyo? Kama ako na 130, si plus uongeze ingine 60. Kwa hivyo natakuwa na miaka ngapi?
60 nimebakisha. 30 plus 30. Ama si ndivyo wana wa Mungu?
Naam.
Kwa hivyo kile nataka kusema ni nini? Baba yetu alituketisha chini akatuita akatuambia, wanangu kaeni hapa chini. Tukakaa chini. Akasema wanangu nimewaita ili tuongee kidogo. Akatuambia, wanangu hebu sikizeni. Hakuna kitu chenye hatari dunia hii, ni heri ufukuzwe na buffalo. Buffalo ni gani?
Nyati.
Nyati. Ni heri buffalo
Ikufukuze.
ukimbie ushike mti upande pale juu. Unajua buffalo inakuangaliaga hivi, inatoa macho. Alafu ikikuangalia inaenda. Inafanya nini?
Inaenda.
Ai, baba anataka kusema nini? Anataka kutuambia nini hapa? Akatuambia, wanangu, ni heri ufukuzwe na buffalo, maana utakimbia ushike mti uende pale juu, kuliko kukimbishwa na mke. Anataka kuharibu mboga ni huyu. Mzee anataka nini huyu? Yaani mzee anataka nini huyu? Kwa nini? Akatuambia bibi yako atakwambia chukia ndugu yako na unamchukia?
Unamchukia?
Ni kweli ama si kweli? Anakwambia chukia dada yako na unafanya nini?
Unamchukia.
Unamchukia. Anakwambia usimlipie fee na unakubali kukataa kulipa fee na mlizaliwa tumbo nini?
Moja.
Laana nyingi, akatwambia laana nyingi zimeletwe na wanawake ambao tunaoa tunawaleta kwa mboma. Hiyo ni mbaya. Mama mnasikia si kazuri kale. Lakini tukavumilia maana tulikubali kusikia.
Kusikia.
Basi tukawa wasikilivu, basi tukajua kumbe mboma lazima iangaliwe zaidi kuliko vitu vyote. Lakini zaidi ya mboma lazima uipeleke katika nyumba ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Nyumba ya Mungu, hapo ndipo tunatakiwa tuwe na majukumu kupeleka nyumba zetu, kuwaonyesha hii ni familia yetu, ili ile fungu ambayo inasema amelaaniwa asiyetunza wakwa. Hebu rudia hiyo fungu, rudia hiyo fungu. Timotheo wa kwanza 8 na fungu 5 na fungu la 8. Hapo ni moto.
Inasema hivi.
Wanaume. Hapo ni sindano.
Inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, Ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Inasemaje? Amekata nini? Mambo ndiyo hayo. Ya kwamba lazima uangalie pande hii na pande hii nyingine. Si kuna mke ulioa ama si ndivyo? Si kuna wazazi wa huyo mke wako ama si ndivyo? Ulipomuoa si uliamua utatunza boma hiyo ama si ndivyo? Utaiangalia. Na lazima uangalie mboma ya pande hii nyingine. Ya nani? Ya kwako ama si ndivyo? Hizo mboma mbili lazima ziangaliwe. Usije ukaoa mke na uachane na family ya pande hii, uachane nao na usahau, si jambo nzuri. Ama si ndivyo wana wa Mungu? Hao wake tumeoa wanajua kama kwao kuna kitu umepeleka. Kama hakuna kitu umepeleka wanajua. Kama huna habari jua hivyo mwanamume. Ama si ndivyo?
Na
utasikia kwamba mimi sijapeleka mbuzi kwetu. Hakuna kitu ametoa. Unasikia? Wanajua wanafanya nini?
Wanajua.
Wanajua vizuri sana. Ana hata kwa akijua hata mkikaa mkicheka. Hakuna kitu amepeleka kwetu. Anapelekaka kwao tu. Anapelekaka nini?
Kwao tu.
Kwao tu. Na hiyo itakaa ikiwa mwiba katika Na hiyo mwiba usipoung'oa, hiyo mboma itakaa na shida, na hiyo shida inaweza kufanya mboma ivurugike.
Maboma.
Ni kweli mzee? Ni kweli mzee? Kwa hivyo hiyo mwiba lazima uangaliwe katika mboma, ili uangalie pande hii na uangalie pande hii. Ukifika wakati unaenda kwa hiyo mboma unabeba mikate, unawaambia wazazi wangu nimekuja wa pande hii nyingine. Wazazi wanafurahi, wanajua msichana wao hako mahali salama.
Salama.
Salama. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Pesa usihesabu pesa ya kupeana kwa mke ambaye ulioa. Peleka, peleka mpaka siku utakapozeeka, miaka yako ikiisha, iishe mali ukisaidia boma gani? Bwana atukuzwe.
Amina.
Na utakaa na mke wako kwa furaha, maana akijua unaangalia mboma yao atasikia raha, utaona akicheka. Na wakikutana kule sokoni utaona wanacheka. Mzee wako anaendeleaje? Wanazungumza. Kama ndivyo. Na utaona mboma yako inaendelea vizuri. Bwana atukuzwe.
Amina.
Kengele imelia, kile ningesema ni hiki. Mimi ni daktari, kazi yangu ni kuuza madawa. Madawa ya herbal medicine. Na hii ndiyo kazi Bwana amenipatia nilipoingia Present Truth. Kazi kubwa ile na deal nayo, nimefanikiwa kuwa daktari Ambao nadili magonjwa makubwa kama mgonjwa wa sukari ambao mliofundishwa. Hii ni dawa ya sukari. Unaona hiyo? Hii ukitumia hiyo, hii ni dawa ya high blood pressure hii. Na hiyo high blood pressure huwa unachanganya na ingine ya, wacha niangalie. Hii ni diabetes. Hii ni madawa Bwana amenisaidia. Mnaona vile yalivyo? Hii nimepatia watu na wanaendelea vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wanaendelea vizuri.
Vizuri.
Maana utaalamu huu Bwana amebariki kutoa pale Zambia. Kuna kijana wangu nilituma Zambia akaja. Tukawa na utaalamu gani? Kuna kanisa kubwa. Kuna kikundi kikubwa ambacho kiko na shamba lao kutoka Amerika, ambacho kikundi ambacho kina herbal medicine na mashamba ya kulimwa pale Zambia, ambacho kinapata msingi wale jiwa. Maana hivi watu walikuwa wameandika wana wa Mungu wawe na mashamba ya kutibu watu na kushughulikia magonjwa, na alafu wao wakilima. Nilipojua siri hiyo, nimeanza kazi yangu kulima, alafu jambo la pili kuuza madawa. Bwana asifiwe. Alafu nikatuma kijana wangu pale akaniletea ujuzi ulio wa pekee. Bwana asifiwe.
Amina.
Haya madawa mnayaona haya yanafanya kazi ya pekee. Haya, si mnayaona?
Naam.
Haya yanafanya kazi ya pekee kwa watu wa diabetes. Na kama kuna watu wa diabetes wako nyumbani, wazazi, maana ninyi najua hamna shida kama hii. Mkiwa na wazazi nyumbani, mnaniita, mnaniambia mzee, kuja tuwashughulikie. Juzi huyo kijana wangu aliniita akanifundisha juu ya kutibu, kudili na vidonda. Kudili na nini? Hata ukiona mtu akiwa na kidonda, usitaabike, ita makao. Hiyo kidonda tunafunga chako. Tukifungua tukimpatia madawa ya kunywa, na hiyo kidonda kinapona haraka haraka. Bwana asifiwe.
Amina.
Nani aliyeniita? Wewe ni shahidi. Ni kweli ama si kweli? Si wewe ni shahidi? Si unajua vile tulifanya? Ulipofunga haikukaa, ilikuwa tukimpatia yale mengine ya kunywa. Kwa hivyo shida tuliye naye wana wa Mungu, watu wamekwama katika madawa ya mzungu. Ya nini? Ya mzungu. Watu wamesahau madawa ile ambao tumeamrishwa tuweze kuyatumia, tuweze kuvunja. Kwa hivyo muda ujao nataka tuwe na shule. Tuwe na nini?
Na shule.
Ya hapo umendi ni tufungue shule yetu, wana wetu wao wa maambalisi wa kupeleka madawa kila mahali, manake ujuzi huu niko naye. Ama si ndivyo? Sasa nikikaa naye nikwenda kuwapatia, nitapatia nani? Si lazima niwapatie. Hizi ni madawa, hii ni ya kuosha damu hii. Hizo. Hizi inaitwa colon special one hizi. Na hizi madawa, unajua nani alitufundisha? Mwaka wa 2000 kuna mzungu alitoka Amerika, akaja akapeana hiki kipawa. Alikuwa Mwadventista pale Nakuru. Na hii ujuzi tukapata tukiwa wangapi? Tukiwa wangapi? Wawili? Tukiwa na kijana wangu anaitwa Martin. Martin aliponifunza 2000 nikaanza kutibu magonjwa. Tukiwa wangapi? Kipawa hiki kilitoka kwetu, kikajaa Kenya. Kikajaa wapi? Saa hizi wale wanatengeneza hii dawa ni sisi tulianza hii. Kutoka Nakuru. Imeletwa na Mwadventista, vile mnaona Kenya madawa imejaa. Ililetwa na Mwadventista kutoka Marekani. Na akatufunza, alafu akarudi hicho kipawa akatuachia, tukaanza kuitembeza naye. Lakini siri ikatoka kwetu. Siri ilitoka kwetu, ikaenda polepole ikajaa kwa mataifa. Mataifa wakaanza kufanya biashara na hiyo, lakini ilikuwa imekuja kwa Waadventista, haikuwa imekuja kwa watu wa mataifa. Maana mambo ya herbal medicine ni ya watu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini nomino wameacha hiki kipawa, wameachana nacho. Maana walikiangalia wakaona hakina pesa. Maana wanataka vitabu wauze, wakiuza wanaletewa pesa, lakini hiki kikawashinda. Kikafanya nini? Kikawashinda. Sasa ninapotaka kumaliza, hebu niletee hizo vitabu nionyeshe. Hizo ni madawa zile niko naye. Niko na nyingi zaidi. Hiyo ni cayenne kama unataka, msikae bila kuwa. Nimefungua kamoja kako pale, mnaweza kutumia. Haka naye fungueni mtumie. Mtu kama ana shida, amekuja hapa ameshikwa na shida, tutachemsha hiyo madawa muwe mnatumia pale. Amununui free of charge. Ukitaka kupelekea mtu sasa ndio mtanunua. Mnasikia? Nitafungua niwatengenezee, Mtu anakuja akisikia baridi anakunywa wiki nzima, usikae ukitetemeka. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Hivi ndivyo nimesema, wacha niongeze ingine. Hii ni asasi. Usikae na asasi ukisema hakuna madawa ya herbal medicine inamaliza asasi. Au madawa yako na unakunywaga yakiwa matatu, si moja, unakunywa unachanganya zikiwa tatu, asasi na hii. Hii ni ugonjwa unaleta na mikate ya kofu, maandazi na keki na burumba. Hiyo ni peke yake, si viti. Hiyo magonjwa inaletwa na hizo vitu tatu. Ukitaka uwe na asasi wewe tumia hizo. Tumia tu itajaa, basi itajaa kwa tumbo. Na ikiingia hapa mashida ina, alafu baadaye itaanza kuzaa pressure. Kwa hivyo wacheni ndugu zangu, nina madawa mengi lakini sitaki nikae hapo sana. Haya huwa ninayapitisha. Hii inaitwa urinary tract infection. Zote blanda, unaosha blanda, figo zote mbili unaosha. Figo zote mbili unaosha. Blanda inakuwa safi na mashida mengine kwa mama inai. Wale wa mama wametumia madawa ya family planning, basi unatakiwa utumie dawa tatu, chupa tatu na usafishe system ukae ukiwa salama. Si Bwana atukuzwe.
Amen.
Lete hiyo vitabu, vitabu viko wapi?
Ndio hizo hapo. Ndio hizo hapo.
Wapi? Oh, ziko hapa. Nimefanikiwa kubeba hizi chache. Si mnaiona hii, mnaijua. Sijapata vitabu, vitabu vimepotea, sijui imepotea wapi. Hii ni njia salama. Kitabu ile nimekuja naye ni Ministry of Healing hii. Mnaiona? Hiyo ni moja tu peke yake niko naye. Kwa hivyo ukipata nafasi unaweza kujichukulia hizo vitabu, zile zingine naendelea kutafuta nione kama zitapatikana. Bwana awabariki. Kayene iko hapa, usikule chakula bila kayene. Na hatuuzi. Unachukua unaweka pale jikoni, mnachota, mnakula mpaka makambi hii Bwana awabariki.
ishe. Amina.
Nimemaliza, simameni tuimbe wimbo. Ama kuna masaa mengine? Mtauliza maswali kesho. Ilikuwa mwanzo ama sivyo?
Naam.
Hiyo ilikuwa Mwanzo.
mwanzo.
Tuna mengi ambao tutaweza kuwafunza ili tuweze kusaidia kanisa la nani? La Manga. Makambi yangu haikuwa hapa, ilikuwa Mombasa. Ilikuwa wapi? Kwa hivyo mimi nikimaliza kambi hii naelekea Mombasa nikiwa na kulangonya. Huko ndiko tutaenda kupeperusha bendera tukioga na maji Ya chumvi.
ya chumvi.
Hebu tuimbe wimbo mmoja. Tuimbe wimbo mmoja.
Song number 204. Yes. Bwana Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi sana. Bwana Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Bwana Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama.
Hii ni mapambo, ama si ndivyo?
Naam.
Hapa hatujakuja kucheza. Tumekuja Unateremka, unapiga magoti kumheshimu Baba wetu wa mbingu.
Ibada. Wa mbinguni.
Usilete uvivu, nikikuona nitakuonya, ama si ndivyo?
Kabisa.
Asante, tupige magoti.
Chukua maiki.
Iko wapi? Mtakatifu Mfalme Baba na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, ni kambu ya pekee ya mwaka huu wa mwaka wa 2025. Uliona wana wako waweze kukutana na kuongea pamoja na kuzungumza pamoja, Baba wetu, ya kwamba inakupendeza. Nilikuwa nimenena maneno machache kuhusu mboma na vitu tunaweza kuishi na familia yetu. Hebu familia yetu iwe mbingu ndogo, watu wanapotuangalia wakute mboma yetu inapendeza mbele ya machoni pako, na tuweze kuongoza mboma zetu iweze kufikia kuweza kuona na macho. Itakuwa furaha kubwa Baba wetu. Imani hii tukimaliza na watoto wetu itakuwa ni furaha kubwa. Mfalme, zidi kuongezea wana wako hekima, zidi kuwapatia maarifa tunapotawala mboma zetu na kukaa katika mboma yetu na wake zetu. Hebu iwe nyumba yenye furaha tunapokaa pamoja, tuwe na furaha katika mboma hizo, na utukufu wako uzidi kuonekana. Mfalme uishie milele, kuwa pamoja nasi masaa haya, sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina.
Haya, muwe na wakati mwema, tukutane mwendo wa jioni.
Nafikiri tunaweza sasa kata hizo live tuongee mambo ya nyumbani.